Leo nakuletea listi ya mastaa kwa upande wa kike ambao wana mitembeo mizuri sana. And of course watoto wa mjini wanaita catwalk. Hizo catwalk zao ziko very very. Na hapa kama unavyomuona tunaanza na Fahyvanny. Fahyvanny ni moja kati ya ladies ambao wana mitembeo mizuri sana. Wanavyotembea of course wamejipata kinoma noma, na watu wengi wanazungumza kwamba labda kwa kuwa Fahyvanny ni mtu wa fashion, mtu ambaye anazingatia sana mavazi, mtu ambaye anazingatia sana masuala ya fashion, na ndio maana swala la catwalk kwake na kutembea vizuri sio kitu ambacho kinampa tabu. Man, tatambua kwamba watu wengi sana wanapokuja swala la kutembea kwao na kwa tatizo kidogo, kuna masaa ambao watu wanazungumza hivyo, wanatembea kama wanarudi, wanarudi kama wanatembea na vitu kama hivyo. So kwa upande wa Fahyvanny, yeye ana catwalk nzuri sana, na hapa kama unavyoona hiyo raba ambayo amevaa iko juu, yani imepanda, lakini bado ana uwezo wa kutembea vizuri sana. So huyo ni Fahyvanny ambaye nimeweza kumtazama hapo, and of course ni moja kati ya watu ambao wana mitembeo mizuri sana. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama. Yes, sasa Irene Uwoya tunatambua na tunafahamu kwamba ni moja kati ya peace in town, na kuzungumzia swala la kutembea, tunapolizungumzia hilo swala, so mtu ambaye anatembea sana, of course ni mtu ambaye anatembea sana kwenye ndinga na vitu kama hivyo, lakini anapopata time ya kutembea utaziona zile catwalk zake ambazo ziko vizuri kinoma noma. Of course ni moja kati ya watu ambao wana mitembeo mizuri sana sana sana, yani hapa Bongo. Irene Uwoya ana mitembeo ya kipekee kabisa, yani anatembea staili ya peke yake. And of course watu pia wanamzungumzia Irene Uwoya ni kama mtu ambaye amejipata sana. And of course kukutana na watu wengi, kubadilisha mazingira, of course kukaa kwenye game muda mrefu na ni star pia, ni vitu ambavyo vinamfanya atembee kinyamwezi kabisa. So kwa upande wa Irene Uwoya pia ni mtu ambaye anazingatia sana anavyotembea na catwalk yake iko vizuri sana ukilinganisha na hao mastaa wengine ambao wanatembea kawaida sana. And of course Irene Uwoya siku leo anashika nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza hapo tumemtazama Fahyvanny. So huyo ni Irene Uwoya ambaye anakimbiza kinoma noma. Tuangalie mpaka nafasi ya tatu, na hapa tunaenda kumtazama Yo, Feza Kessy ni moja kati ya wasanii ambao wamekuja kutrend sana kwa siku za hivi karibuni baada ya kuonekana kwenye video ya Harmonize kama video vixen, lakini pia alionekana na Rayvanny of course kwenye sehemu mbalimbali wakiwa pamoja na vitu kama hivyo, na siku za karibuni ameonekana na Kontawa. So kwa upande wa Feza Kessy, tunavyozungumzia swala la catwalk, Feza Kessy umegusa sehemu yenyewe kabisa, yani catwalk zake sio poa kama unavyoiona hii video hapa. Nataka muangalie tu kidogo anavyotembea hapa, yani so amazing, ana mtembeo fulani hivi wa kitofauti kabisa, mtembeo wake uko vizuri sana. Nataka muangalie tu kidogo hapa anavyotembea. Yo, sasa kwa upande wa Feza Kessy, vitu ambavyo labda vimemfanya awe na matembezi mazuri sana. Unajua Feza Kessy ni mtu ambaye ameishi sana nje baada ya kutoka hapa Bongo. Of course alifanya muziki lakini akatoka nje kidogo, akakaa nje, alikaa Nigeria. Nigeria pale alikaa kwa ajili ya music. So unajua ladies wengi sana Nigeria wanapozungumzia swala la catwalk kwao ndo kitu muhimu sana, na mitembeo yao ni mizuri sana. Nataka kukupa mfano mfupi hapa, ukimwangalia Tiwa Savage, ukimwangalia Libianca, Ayra Starr kwenye swala la kutembea wana ile catwalk ambayo iko vizuri sana. So labda hiyo ndio sababu ambayo imemfanya Feza Kessy awe na mtembeo mzuri sana, cause kakaa kule kwa muda mrefu sana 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 mpaka sasa hivi karudi Bongo na anaendelea na mishi zake. So huyo ni Feza Kessy ambaye anashika nafasi tatu siku ya leo. And of course leo check mpaka nafasi ya nne. Nafasi ya nne tunamtazama Niffer, moja kati ya wapambanaji wakubwa sana sasa hivi, na siku za karibuni aliingia kwenye headline baada ya kuonekana kamkubali kinoma noma, yani mchezaji wa Young Africans. Sasa unapozungumzia swala la catwalk kwa Niffer, ni moja kati ya bidada ambaye anaonekana kwa siku za hivi karibuni akizungumziwa sana kwamba ana mtembeo mzuri sana sana sana, na hii video ambayo inamuonesha hapo akienda kumpokea Diarra, ameweka hapo catwalk zake namna anavyotembea, ni anatembea style ya kipekee kabisa, style ya kitofauti ya peke yake. Huyo ni Niffer ambaye anashika nafasi ya nne siku ya leo, ni moja kati ya ladies ambao wanapambana kinoma noma ni hapa Bongo. So Niffer kwenye nafasi ya nne kwenye hawa ladies ambao wana catwalk nzuri sana sana sana. Nafasi ya tano tunamtazama Kajala Frida, Of course, kwa upande wa Kajala pia amekuwa na headlines zake pia. Movie ya Behind the Gram imemteka kinoma noma na watu wengi wanamzungumzia kuhusiana na malezi yake kwa Paula na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Kajala, of course, Kajala anavyozungumzia swala la catwalk, Harmonize pia alikuwa anafunguka kwamba anapenda bidada anavyotembea, anatembea vizuri sana, ni ana muonekano wa kitofauti. Hizi high heels ambazo anazivaa hapa na anatembea catwalk, wa dada wengi sana wanashindwa kama hivyo, yani anavaa hizo high heels zinatembea catwalk, ni jambo ambalo watu wengi sana wanashindwa kulifanya, lakini kwa upande wa Kajala kwake ni jambo la kawaida sana na analimudu, na kama unavyoona hapo kavaa high heels lakini anatembea vizuri kabisa na yuko good for the game. So kwa upande wa Kajala pia ni moja kati ya ladies ambao wana mitembeo mizuri sana, yani catwalk zake ziko vizuri na alistahili kukaa nafasi ya kwanza, sasa bado kaa juu, wako vizuri sana. Tuangalie mpaka nafasi ya sita. Nafasi ya sita tunamtazama Wema Sepetu. We already know kwamba huyu ni moja kati ya watu ambao walikuwa Miss Tanzania. So kwenye mashindano ya Miss wanazingatia sana swala la kutembea, lazima uwe unatembea vizuri, kuvaa high heels na ukatembea vizuri pia. So ukiwa Miss lazima uwe na mtembeo mzuri sana, na ndio maana kwa upande wa Wema Sepetu swala la catwalk kwake ni kawaida kabisa, na Whozu pia Chibaba huaga anafunguka kwamba kitu ambacho anakielewa sana kwa Wema Sepetu ni namna anavyotembea, na ukizingatia ni mrefu, piece fulani hivi ambayo imenyooka sana, so catwalk zake ziko vizuri, ziko vizuri pia, ziko very sana, na sababu ambayo nimekutajia hapa, ukiwa Miss Tanzania lazima uwe na mtembeo mzuri sana. So kwenye swala la matembezi kwa Wema Sepetu, akivaa kiatu chochote, akivaa nguo yoyote, anatembea vizuri sana, na ni moja kati ya ladies ambao anawakimbiza watu wengi sana kwenye swala la kutembea. Wengi sana waga wanatamani kutembea kama Wema Sepetu, lakini ndio hivyo, shakuwa tena. So huyo Wema Sepetu ambaye ameshika hii nafasi, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Official Nai anastahili kabisa ni kuingia kwenye hii list sasa hivi. Ni PC Town, PC ya mjini. Of course sasa hivi ni mtu ambaye anafanya hizi mishi za nguo. Sasa unajua unavyofanya mishi za nguo, kujibrand, unavyojibrand, unavyoposti video zako Instagram, so lazima uwe na vitu ambavyo unavizingatia. Sasa moja kati ya kitu ambacho anakizingatia sana sasa hivi ni swala la mtembeo, anavyo brand nguo zake. So hizo catwalk waga zinaacha watu wengi sana midomo wazi, kama hiyo video ambayo yuko hapo unavyoiona hiyo catwalk sio mchezo, yani catwalk fulani hivi ambayo imeenda kinoma noma. Yani kwa upande wa Official Nai, hilo swala la kuuza nguo, kubrand hivyo vitu, na nadhani ni swala ambalo linamfanya awe na catwalk nzuri sana sana sana. Of course ni vitu ambavyo anavizingatia sasa hivi, kuwa na catwalk nzuri sana, na ni moja kati ya pisi ambayo inawasumbua watu wengi sana. Na hivi karibuni aliingia kwenye headline na Gigy Money of course na Amber Lulu pia, baada ya kuchora tattoo ya Fred Vunjabei, aliibuka mtandaoni na kuongelea vitu vingi sana kuhusiana na hiyo tattoo, kama ni ushamba na vitu kama hivyo. Lakini pia alikuwa na beef na Gigy Money, lakini right now kama wapo kimya hivi. So huyo ni Official Nai ambaye amekuwa na vitu vingi sana, watu wakikomentia negativity zao wakiziweka hapo kwake, lakini moja kati ya watu ambao wanapambana kinoma noma na catwalk zake kama unavyoziona kwenye hiyo video ambayo ameiposti hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunamtazama Faiza Ali. Faiza Ali ni mtu ambaye anatufungia hii listi siku ya leo. Of course watu wengi sana wanawezekana kawa hawamzingatii huyu bidada, ni moja kati ya watu ambao hawazingatii sana kwenye suala la mavazi, labda namna anavyotembea, lakini mimi nataka nikwambie tu moja kati ya watu ambao wanatembea vizuri sana, yani wanatembea vizuri, unaweza ukaanza kumzingatia sasa hivi kwenye hizi posti zake ambazo anaziposti ni Faiza Ali. Unaweza ukaenda kuchukua hata elimu ya catwalk hapo, ana catwalk fulani hivi ya kipekee kabisa. Of course anatembea vizuri sana huyu mdada Faiza Ali, yani anatembea vizuri vizuri sana. And of course hilo ni swala ambalo nimeamua nikudishie na wewe siku ya leo, na pia ni mtu ambaye anafanya hizi biashara za nguo, so ni mtu ambaye lazima ajizingatie kwenye hayo maswala ya kutembea, fashion na vitu kama hivyo, so lazima hivyo vitu avizingatie sana sana sana. Huyo ni Faiza Ali ambaye anatumalizia hii listi siku ya leo. Wewe pia unaweza kuniandikia mastaa wako hapa ambao unawakubali wewe, ambao unaona kama wana catwalk nzuri sana na wanatembea vizuri, unaweza Ukaniandikia hapo then tukashare wote ambao sijawataja hapa siku ya leo. Subscribe and make sure to turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.